Vipo vitu mbalimbali ambavyo wanadamu huvifanya katika maisha yao, lakini hawajui katika ulimwengu wa kiroho vitu hivyo vinamaanisha kitu gani. Wakati mwingine baadhi ya wanadamu hujikuta wakiandamwa na mikosi, matatizo na umaskini kwa sababu vitu ambavyo wanavifanya katika maisha yao vinaleta umaskini, mikosi na bahati mbaya zisizoisha katika maisha yao. Katika elimu ya manifestation, udhihirisho, chochote ambacho unakifanya kwenye maisha yako ikiwa kina maana fulani katika ulimwengu wa kiroho, basi ndicho kitakachotokea katika ulimwengu wa kimwili. Katika video hii nitakwenda kukuambia vitu ambavyo ukivifanya vitavuta umaskini na mikosi katika maisha yako bila wewe mwenyewe kujua, na inawezekana hata maisha magumu ambayo unaishi leo yametokana na vitu mbalimbali ambavyo umekuwa ukivifanya vinavyovuta umaskini katika maisha yako bila wewe mwenyewe kujua. Inawezekana na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kupitia video hii. Kama ni hivyo, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Yafuatayo ni mambo ambayo ukiyafanya kwenye maisha yako ujue yanavuta umaskini, mikosi na nuksi katika maisha yako. Namba 1, kujitamkia maneno yanayoshusha uwezo na hadhi yako katika mazingira yoyote. Wapo baadhi ya wanadamu ambao wanapoona watu wengine wamefanikiwa, wao hawajafanikiwa, huwa wanadiriki kutamka maneno yanayomaanisha wao hawawezi kufanikiwa katika nyanja fulani. Wapo ambao hutamka sisi wengine tulizaliwa tuwe maskini, lakini wapo baadhi yao ambao hutamka maisha mazuri ni kwa ajili ya watu wengine, na watu wengi hupenda kusema sisi wengine ni wasindikizaji. Watu hawa wanatamka maneno haya bila ya kujua ni madhara gani ambayo hujidhihirisha katika ulimwengu wa kiroho. Tukiangazia ulimwengu wa manifestation, ili kitu kiweze kutokea katika maisha yako ni lazima ukiite kupitia maneno na kisha uamini. Na maneno ni roho, maneno ni uhai, na ndiyo maana tukirejea katika vitabu vitakatifu vya maandiko, kila kitu kiliumbwa kupitia neno, na hata maneno yoyote ambayo wanadamu huyatamka huwa yana uwezo wa kuumba, kwani Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, mwanadamu akiwa na uwezo huo. Hivyo jambo lolote ambalo mwanadamu anajitamkia katika ulimwengu wa manifestation litajidhihirisha katika maisha yake. Ukipenda kujitamkia kuwa wewe ni maskini, amini usiamini, hautaweza kufanikiwa, kwani katika mwili wako negative energy itaingia na positive energy itatoweka. Na ndiyo maana hata katika vitabu vitakatifu vya maandiko imeandikwa, jitamkieni maneno yaliyokuwa mema. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ukijitamkia maneno mabaya, ubaya utakufuata, ila ukijitamkia maneno yaliyo mema, basi wema utakufuata. Unapojinenea neno lolote katika maisha yako, hapo unakuwa unafanya manifestation, udhihirisho. Jambo hilo litatokea kweli kwenye maisha yako. Hivyo haijalishi wewe ni nani, umezaliwa katika familia ya kimaskini kwa kiwango gani, usipende kujitamkia kuwa ulizaliwa ili uje kuwa maskini. Jione kama tajiri unayekuja, na amini usiamini, chochote ambacho utakiamini na kukitamka kwenye maisha yako siku moja kitakuwa, kwa sababu positive energy itaingia katika mwili wako, na hapo yaliyo mema yataanza kuja kwenye maisha yako. Namba 2, kuigiza uhusika mbaya kwenye maisha yako. Katika dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, kila mwanadamu ni muigizaji, kwani kila mwanadamu anaweza kubadilika kutokana na mazingira yoyote anayokuwepo, na ndicho hicho waigizaji wote hukifanya. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, uhusika ambao unapenda kuuigiza katika maisha yako.
Ndicho hicho ambacho kitakachotokea kwenye maisha yako. Kwani unapoigiza jambo lolote kwenye maisha yako, unakuwa unafuata hatua zote za manifestation kwenye maisha yako, na nguvu za universe zitakupa kulingana na vile ambavyo unatamani vitokee kwenye maisha yako. Wapo baadhi ya watu hata wanapoongea kupitia simu na ndugu, rafiki pamoja na jamaa zao, wanapoulizwa wanaendeleaje na maisha, watu hawa wana kawaida ya kujibu hivi, maisha ni magumu sana. Na baadhi ya wanadamu hupendelea kusema kila siku ni afadhali ya jana, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Unapodanganya kitu ambacho si uhalisia wa maisha yako, yani huenda maisha yako ni mazuri, lakini unawadanganya watu kuwa maisha yako ni magumu. Unakuwa unaita negative energy katika maisha yako, kwa sababu yale yale ambayo unajinenea ndiyo yatakayoanza kutokea kwenye maisha yako. Mtu anapokuuliza unaendeleaje na maisha, endapo maisha yako ni mazuri, ni vema ukamueleza ukweli, maisha yangu yanaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Universe huwa inahitaji shukrani kutoka kwa watu ambao inawapatia mafanikio katika jambo fulani. Kama usipokuwa na nguvu kwa universe au kwa Mwenyezi Mungu, basi inawezekana hata hicho ulichokuwa nacho kikaondoka, na uhalisia wa yale ambayo unayanena kupitia kinywa chako yakaanza kujidhihirisha katika maisha yako, kwani hapo unakuwa unafanya manifestation bila wewe mwenyewe kujua. Chochote ambacho unajinenea hakikisha kinakuwa chema. Chochote ambacho unawapa taarifa watu kuhusu maisha yako hakikisha kinakuwa chema, kwani utakapojinenea mabaya na mabaya yatatokea katika maisha yako, lakini utakapojinenea mazuri na mazuri yataanza kutokea katika maisha yako, kwa sababu udhihirisho ni kitu cha kweli kabisa katika maisha ya mwanadamu. Namba 3, usijifanye kuwa mgonjwa kwa ajili ya kukwepa vitu fulani kwenye maisha yako. Wapo baadhi ya watu kwa sababu ni watumishi katika maeneo mbalimbali, ili waweze kupata muda wa mapumziko hujifanya kuwa wagonjwa, na wakati mwingine huenda mpaka hospitali. Lakini wapo baadhi ya watu ambao kutokana na sababu mbalimbali ambazo wanaona wao huamua kujifanya kuwa wagonjwa ili waweze kukwepa vitu fulani kwenye maisha yao, jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Unapojifanya kuwa mgonjwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kukwepa kitu fulani, hali ya kuwa uhalisia unaujua wewe si mgonjwa, unakuwa umefuata taratibu zote za manifestation, kwani wakati mwingine unalazimika hata kwenda hospitali kwa ajili ya kudhihirisha kuwa wewe ni mgonjwa wa kitu fulani. Kitu ambacho unakuwa umekifanya ni kwamba unaita magonjwa yaweze kujidhihirisha katika ulimwengu wa kweli katika mwili wako, na kitu ambacho kitaanza kutokea kwenye maisha yako, utaanza kushangaa magonjwa ambayo uliyaigiza yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Hivyo ni vema kama wewe ni mzima, acha kabisa kujifanya mgonjwa hali ya kuwa unajua hauna ugonjwa wowote, kwani kitendo cha kufanya hivyo utakuwa unavuta magonjwa, mikosi na umaskini kwenye maisha yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema ninawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye.
Fafanuo, you're the one. Every morning till the setting sun. Media love on the screen. Best we've had, best we've seen. Every show,